Yo, yo, ebane, it's the beautiful day, huh? Kutoka Unyamwezini na kudondoshea story kuhusiana na Kanye West kuongoza orodha mpya ya Forbes kwa wasanii wanaolipwa zaidi mwaka 2020. Kutokea US dollar milioni 150 mwaka 2019 hadi kufikia US dollar milioni 170 mwaka 2020, Kanye West ametajwa kama mwanamuziki anayelipwa zaidi duniani kwenye orodha ya Forbes ya wanamuziki wanaolipwa ama wanaotengeneza pesa nyingi zaidi katika kipindi cha mwaka mzima kuanzia June 2019 hadi June 2020. Yo, orodha hiyo mpya iliyotolewa leo inamweka Kanye West kwenye nafasi ya kwanza akitengeneza kiasi cha bilioni 393.8 za Kitanzania kabla ya kukatwa kodi, na ni katika kipindi cha miezi 12. Hizo ni fedha ambazo kwa asilimia kubwa zimetajwa kutokana na kampuni ya Yeezy. Nafasi ya pili bana imekwenda kwa mwanamuziki nguli wa Uingereza, anakwenda kwa jina la Elton John, huku top 5 ikikamilishwa na Ariana Grande, Jonas Brothers. Hapa nawazungumzia wale washikaji watatu wale, Nick Jonas, Joe Jonas pamoja na Kelvin Jonas. Na wa mwisho ni The Chainsmokers. Taylor Swift ambaye ameongoza orodha ya mwaka 2019 ametupwa mpaka nafasi ya 7, wakati Jay-Z yuko nafasi ya 12. Utafahamu pia Drake yuko nafasi ya 15 na Rihanna yuko nafasi ya 18. So world's highest paid musician of 2020, Forbes imewadondosha Wanyamwezi kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza imekwenda kwa Kanye West akiwa na S dollar milioni 170. Nafasi ya pili ni Elton John S dollar milioni 81. Nafasi ya tatu Ariana Grande S dollar milioni 72. Jonas Brothers S dollar milioni 68.5. Namba 5 ikadondoka kwa Chainsmokers wana S dollar milioni 64, wakati nafasi ya saba ikikamatwa na Taylor Swift akiwa na S dollar milioni 60. Nafasi ya 8 Post Malone S dollar milioni 59, wakati nafasi ya 9 ikienda kwa Rolling Stones wakiwa na S dollar milioni 59. Nafasi ya 10 Marshmello S dollar milioni 56. Nafasi ya 11 Shawn Mendes S dollar milioni 54.5, huku Sean Carter akisimama katika nafasi ya 12 Jay-Z akiwa na S dollar milioni 53.5. Billie Eilish katika nafasi ya 13 akiwa na US dollar milioni 53, huku nafasi ya 14 ikisimamiwa na BHC wakiwa na S dollar milioni 50, huku nafasi ya 15 ikisimamiwa vyema kabisa na Drake akiwa na S dollar milioni 49. Yo, hiyo ni Global TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu, go by name Stay with Joe. Check na mimi Instagram kupitia Stay with Joe ya STEWATGEORGE.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Yani popote popote inatiki,
malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.